Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sancti. Amen. Cari fratelli e sorelle.
Naam, hali gani mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, karibu sana katika update. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili unapata update mbalimbali. Bwana, taarifa ya kusikitisha ambayo tumeipokea wakati huu ni juu ya kifo cha Papa Francis ambaye amefariki dunia leo asubuhi majira ya saa 1 na dakika 35. Kardinal Kevin Farrell wa Vatican ambaye ni kardinal ametangaza kifo cha kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ambaye amekuwa akiuguzwa kwa muda mrefu na hivi karibuni tulipokea taarifa ya yeye kupata unafuu na kutoka hospitalini, lakini taarifa ambayo imetufikia leo ni msiba mzito ambao umetokea majira ya saa 1 dakika 35 asubuhi. Papa Francis amefariki akiwa katika makazi yake ya kipapa huko Vatican. Kiongozi huyo alikuwa kwenye mdororo mkubwa wa kiafya na ni jana tu ametoka kutoa salamu fupi za Pasaka akinukuliwa, hatujaumbiwa mauti bali uzima. Amefariki baada ya maradhi ya muda mrefu. Raha ya milele umpe na mwanga wa milele umwangazie. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.